Wakaazi wa eneo la Karimenu kaunti ya Kiambu wanaitaka serikali kuwapa fedha ilizoahidi kama fidia kabla ya kuhama eneo hilo ili kutoa nafasi ya ujenzi wa bwawa.
Aidha, wanasema kwamba uhamisho huo unaotarajiwa kuanza katika muda wa miezi 3 ijayo utakiuka pakubwa haki zao endapo hawatafidiwa kikamilifu.
Na Steve Tera alizuru eneo hilo la Gatundu Kusini na kuandaa taarifa ifuatayo.
Dalili ya mvua ni mawingu, na kwa wakazi wa Karimenu eneo bunge la Gatundu Kaskazini kaunti ya Kiambu, zimesalia siku tu kabla ya wao kuhama kutoka eneo ambalo limekuwa makao yao kwa miaka na mikaka. Na sasa wana kibarua cha kutafuta eneo mbadala na kujenga makao mapya. Walioaga dunia na kuzikwa pia watafukuliwa tayari kwa safari hiyo ya kuhama.
Lazima nisikie uchungu. Hiyo maneno ya kuhamisha wazazi sio kitu mzuri.
Serikali ina mpango wa kujenga bwawa katika eneo hili na tayari maandalizi yameshika kasi. Huku mpango wa kuwafidia wenye mashamba ukiendelea, wanaofidiwa hawana sababu ya kutabasamu.
Tu ile pesa mliahidiana na wale watu, wanakataa kutoa ile pesa. Ukienda kuangalia kama umepatiwa milioni 7 unakuta ni mbili.
Kimpango naona sisi tumeimbiwa, hata tungetaka hii Uhuru Kenyatta asikie atusaidie, juu tuliamka mapema sana kumchagua na hii mradi iko kwake. Kwa hivyo watu angalie na kila mtu alipwe pesa yake.
Serikali itajipata katika hali ngumu kwa sababu itakuwa na watu ambao hawana shamba na watu ambao hawana pesa, kwa sababu zile pesa walizitumia vibaya.
David Kimani, mwanasheria wa masuala ya ardhi, anasema kwamba serikali ingeweka mikakati mwafaka kabla ya kuwafidia wale watakaoathirika na shughuli hiyo.
Pia wale walio shamba inachukuliwa wamekubalishwa pia kukuja na counter proposal kwa Kiingereza ama valuation yao ya kusema shamba ni pesa hii.
Wenyeji wa eneo hili la Karimenu wanasema kwamba fedha walizofidiwa hazitoshi na kwamba polepole watazitumia kwa mahitaji ambayo hawakuwa wamepangia. Na hofu ni kwamba chovya chovya itamaliza buyu la asali. Tayari madalali wameshatua hapa kwa matumaini kwamba wao pia watafaidika. Matangazo kuhusu mashamba yamebandikwa kote vijijini. Vijiji vilivyoathirika na ujenzi wa bwawa hili ni pamoja na Gitwamba, Kiriko, Kanyoni na Buchana. Bwawa hilo litakalogharimu serikali shilingi bilioni 24 litajengwa kwa muda wa miaka 3 na kampuni ya ujenzi ya Kichina Avic International, na litajengwa kwenye ardhi hiyo la ekari 600 huku zaidi ya familia 6,000 zikiathirika na mradi huo wa bwawa la Karimenu.